Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ukipita kwenye social media sasa hivi, nazungumzia mitandao ya kijamii kwenye Instagram hata kwenye Twitter, kitu ambacho kimetrend ama kitu ambacho kiko kinazungumziwa sana ni kuhusiana na King Kiba ama Alikiba, na jambo ambalo limemfanya aweze kuzungumziwa ni baada ya info ambazo anaweza kusema kwamba zimefika tayari kuhusiana na Alikiba. Sasa rasmi ameweza kuachana na mke wake. Hii ni kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo ama information ambazo zimetoka kwamba msanii Alikiba, mzungumzia King Kiba, amempa talaka tatu mke wake Amina Khalifa, raia kutokea pale 254, nazungumzia Mombasa nchini Kenya. Na hii ni baada ya watu hao wawili kuweza kushindwa kupata mwafaka juu ya ugomvi wao ambao ni ulikuwepo, yani kati ya Alikiba pamoja na Amina na ndugu wa Alikiba pamoja na mama yao na Alikiba, kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo ama information ambazo zina sambaa kwa sasa hivi kwenye social media. Lakini pia ndoa hiyo ambayo kama una kumbukumbu vizuri, takriban mwaka mmoja ambao umepita ndio waliweza kuthibitishiwa ama waliweza kufungishwa ndoa hiyo na kuweza kuwa mume pamoja na mke, na wamefanikiwa kuweza kupata mtoto mmoja kwenye ndoa yao ambayo waliifunga. Lakini Kiba alianza kuingia ama ndoa hiyo ilianza kuingia dosari baada ya Amina kutaka ndugu wa Alikiba wakajitafutie maisha yao na wajitegemee, jambo ambalo lilisababisha ama limezua taharuki na ugomvi mkubwa kati ya wanandoa hawa ambao walikuwa wakiishi pamoja. Na ugomvi huo mkubwa ni baina ya ndugu wa Alikiba pamoja na Amina, ambaye amedai kwamba ni vigumu kuishi na watu wengi vile ndani ya nyumba moja, ambapo mpaka wasanii wake wa Kings Music wanaishi humo humo hata kama ni gorofa na bado kuwe na amani. Hivyo alimshauri Alikiba awape mitaji wakajitegemee au awapangie nyumba nyingine. Ndivyo ambavyo inadaiwa kwamba Amina alikuwa akimshauri ama alimwambia Alikiba kwamba hawezi kuishi na watu wengi ndani ya nyumba moja. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba jamaa akaona kwamba haiwezekani, lakini pia kingine ambacho kinatajwa ama sababu ya ugomvi mwingine ambao unatajwa kuwepo kimesababisha ama imepelekea wao kuweza kuachana ni kwamba hataki hata mama yake mzazi pia. Kwa maana yake ni kwa kifupi, ndugu wa Alikiba Amina hawataki. Hii ilikuwa ikizungumzwa ama issue hii ilikuwa iko chini chini, kwa maana ya kwamba ilikuwa haijathibitishwa ama ilikuwa haijawekwa wazi, ila ilikuwepo taarifa ama zilikuwepo taarifa ambazo zilikuwa zikisambaa kwamba Alikiba pamoja na Amina wameachana, ila haikuwahi kuzungumzwa. Lakini kwa hii ambayo imetolewa kwamba jamaa ametoa talaka tatu, maanake ni kwamba kila kitu kimeisha ama kila kitu ndo mwisho, talaka tatu, kwa mujibu ambavyo watu wanasemaga kwamba ikitolewa hizo zikitoka tatu, manake ni kwamba zimetoa maamuzi ya jumla na hakuna kitu kingine ambacho kitaendelea kati yako na huyo ambaye amekupa talaka. Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao mimi huwa nawataja kwamba huwa hawaweki wazi vitu vyao na vitu vyake vingi huwa ni siri, yani havizungumzwi sana na amekuwa haweki kwenye mitandao ya kijamii. Lakini hii issue ya yeye kuachana na mke wake ilianza kuvuja takriban kama miezi mitatu hivi miwili nyuma, ambayo ilishakwisha kupita kwamba hawako pamoja kwa wakati huu, lakini ilikuwa haijatajwa ni kitu gani ambacho kilikuwa kimepelekea mahusiano hayo ama ndoa hiyo kwenda kombo mpaka kuamua wao sasa kuachana rasmi. Na of course ndoa yao ni miongoni mwa ndoa ambayo ili take over, kwa maana kwamba ilikuwa talk of the town, yani ilienda trend kwa namna, ukizingatia pia Alikiba ni mtu maarufu, ana mashabiki, ana watu wengi sana ambao wanamfuatilia. Kwa hiyo the time amefunga ndoa hii ilifanya watu wengi pia kuweza kutaka kujua ama kuanza kufuatilia, lakini ndo hivyo ikagundulika na ikawekwa wazi kwamba ni mtoto mzuri kutokea pande za Mombasa, na nafikiri hata kuna ngoma yake ambayo aliitoa Kadogo, kuna baadhi ya mistari inasikika mle akimsifia, nafikiri ni ilikuwa inamhusu direct Amina, lakini kwa sasa hivi sasa inaonekana tayari kitumbua kimeshaingia mchanga. Waswahili wanasema hivyo kwamba hakuna sasa tena ndoa kati ya yeye pamoja na Alikiba. Sasa maybe kama ingetokea labda Alikiba akasikiliza kile ambacho alikuwa anamwambia mke wake kwamba ndugu zake watafute sehemu nyingine, kwa maana ya Kings Music, wasanii ambao wako chini ya Alikiba, pengine mahusiano haya ingeendelea kuwepo, lakini Alikiba alichokiamua ni kwamba hawezi kutengwa na ndugu zake ambao maybe wakati Amina anakuja tayari walikuwepo, kwamba Alikiba inawezekana amewafahamu hao watu kabla hajamfahamu Amina, kwa mujibu ambavyo vitu vinaonekana, kwa sababu mpaka jamaa ameamua kufanya hivi, manake ni kwamba ni big issue, ameona kwamba ni kitu kikubwa ambacho yeye hawezi kukifanya kwa nafsi yake ama kwa binafsi yake, ndio maana ameamua kufanya hichi ambacho kina zungumzwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Na kila mtu amekuwa na maoni yake ya tofauti, ama kila mtu amekuwa akicomment kwa namna ambavyo anaonelea yeye. Ukipitia kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kuna utani Twitter sana sana pia zipo, watu wanataniana. Baadhi ya kina dada wameanza kutweet na kuandika kwamba wanawapenda wapenzi wao na watakuwa tayari kabisa kuweza kuishi na ndugu zao ambao watawakuta ama watu wengine ambao watawakuta, kuweza kuishi nao vizuri na kuweza kutengeneza maisha kwa pamoja. Mabinti sasa hivi ama kina dada ndo kitu ambacho kina trend kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Ukipitia utakutana nazo hizo tweet pamoja na post kupitia kwenye kurasa za Instagram wakijaribu kuweza kuzungumzia issue ambayo ipo kwa sasa hivi. Kwa hiyo issue iko hivyo na mambo yanaendelea, of course. Kwa maybe tutasikia kingine ama tutaona jambo lingine kwa sababu ya hiki ambacho kimeweza kutokea. Pengine tutarajia Alikiba kuja kuoa mke mwingine ama kuja kufunga tena ndoa nyingine ama itakuwaje, kwa sababu kwa mujibu wa imani yake nafikiri inaruhusu kuweza kuoa mke mwingine ama kuweza kupata mke mwingine, na tayari hii kama imethibitishwa ama kama iko wazi rasmi kabisa kwamba talaka imeshatolewa, maanake ni kwamba ana uwezo wa kuoa mke mwingine, na idadi ya watoto ama idadi ya familia manake pia itazidi kuongezeka, na watoto ambao Alikiba nao mpaka sasa hivi ambao hawapungui chini ya watoto watatu ambao amefanikiwa kuweza kuwapata, na watoto wote ambao anao Alikiba wote mama ni tofauti, kwa maana kwamba kila mtoto ana mama yake mwingine. Kwa hiyo inawezekana ama kuna lolote ambalo linaweza likatokea kwa Alikiba kuweza kufunga ndoa nyingine ama kuweza kuleta mke mwingine rasmi. Cha msingi tusubirie kuweza kuona baada ya hiki ambacho kimeweza kutokea, kwa sababu ni issue ambazo ziko kwenye social media na ni yeye mwenyewe rasmi Alikiba ambaye ametoa taarifa hizo ama amethibitisha taarifa hizo. Si taarifa ambazo ni za uzushi, ni taarifa ambazo zipo na ni taarifa za ukweli kabisa kwenye hiki ambacho kinazungumzwa. Sasa kazi yetu ni moja, kuhakikisha kwamba tunakupa updates ama tunakupa information ya kila kitu ambacho kitakuwa kinatokea ama kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Pia unaweza kutuambia comment yako ni ipi kwa mawazo ambayo ameyafanya Alikiba, though hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kutengua kile ambacho ameshaweza kukiamua, lakini pia comment yako ni ipi ama unawaambiaje watu wengine ambao iwapo itatokea ama wana issue ama tabia kama hizi ambazo zipo kwamba ukishakuwa ndani basi ni wewe pamoja na mumeo ama wewe na mkeo, watu wengine wa nje hawatakiwi kabisa, hawaruhusiwi kabisa kuweza kusogea sehemu ambayo mnaishi. Je, Je, iko sawa kwako ama iko vipi? Unaweza kutuandikia alafu nitapitia, nitafanyia kazi kuona mitazamo pia ya watu wengine tofauti tofauti kuweza kupata funzo ama kuweza kuwafanya watu pia wengine waweze kujifunza, na hiki ambacho pia Alikiba ameweza kukifanya inaweza ikawa pia fundisho tosha kwa baadhi ya kina dada, lakini pia baadhi ya sisi wanaume pia tunatakiwa kuweza kujifunza kupitia kwenye vitu ambavyo vinatokea ama vitu ambavyo vipo. Baki na sisi kupitia hapa Dan D TV ili information zote hizi ziwe zinakufikia kila siku anywhere. Simple sana, subscribe tu, baada ya hapo na kliki alama ya kengele ambayo itakuwezesha wewe kuweza kuzipata information zote kila ambapo zitakuwa zimeweza kutokea. Ni rahisi sana, lakini pia ruksa kuweza kushare na ndugu yako, rafiki yako ama mtu yoyote wa karibu yako, pia kuweza kusambaza ujumbe ama kuweza kusambaza upendo, pia mwingine aweze kufahamu ama afanikiwe kujua vitu ambavyo vinaendelea. For now na tia nukta. Unaweza kunicheki kama una vitu vyako binafsi ama maoni binafsi pia. Napatikana kwenye Twitter pekee pamoja na Instagram, andika tu Realboy Eva, REALBOYEVA Eva ya Kiswahili. See you next time.